Ni Esero Mafuru. Tunaanzia huko mkoani Mbeya. Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mkoani Mbeya imeanza kutekeleza agizo la serikali la kuwadhibiti watu wasiolipa huduma za maji kwa kuweka luku kwenye taasisi zote za umma ambazo zinadaiwa zaidi ya shilingi bilioni 1.5. Akizungumza mkoani humo, mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Dr. Lutiko Mwakalukwa amesema amechukua hatua ya kuzikatia maji taasisi hizo ili waweze kulipa madeni yao ambayo yamedumu kwa muda mrefu. Hosea Cheo ana taarifa zaidi.
Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mbeya inadai zaidi ya shilingi bilioni 3.28 kutoka kwa watumiaji wa huduma ya maji zikiwemo na taasisi za umma. Kutokana na deni hilo, wajumbe wa bodi ya ukurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mbeya wanakagua vyanzo vikuu 13 vya maji mjini Mbeya na kuweka mipango madhubuti ya kudhibiti wanaokwepa kulipa ankara za maji.
Tumenunua zile ruku. Tumefunga karibu sasa hivi karibu 50 kwenye taasisi. Tunataka sasa mtu atumie maji kufuatana na uwezo na anavyotaka. Tunataka tuzifunge ruku, ndio tunaona ndio atakuwa mkombozi wa kudumu hata digital zile. Tunazo za kutosha sasa hivi karibu 400 na kitu, na tunaendelea kuzifunga.
Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mbeya imeweka mikakati ya kumaliza uhaba wa maji.
Kwa sasa hivi jiji la Mbeya lina mahitaji ya maji yanakwenda mpaka cubic mita, yani mita za ujazo 48,000 kwa siku. Lakini vyanzo vilivyopo vina uwezo wa kuzalisha cubic mita hadi 49,000 kwa siku. Na ukiweka na maji yanayopotea kama asilimia 30, basi tunaweza tukawa na upungufu wa maji kama cubic mita 2,500 kwa siku. Lakini tunaendelea kuboresha vyanzo vya maji na kuvitunza kwa uangalifu kwa kushirikiana na wananchi ili vyanzo hivi viendelee kuwa endelevu na viweze kutoa maji kwa wingi kwa mwaka mzima, Na tunatarajia kuleta maji kutoka chanzo kingine kutoka mto Kiwira kule wilaya ya Rungwe ambacho kitaweza kutosheleza mahitaji yao kufikia miaka 20 ijayo.
Wajumbe wa bodi ya mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mbeya wametembelea vyanzo vya maji 13 na kujiridhisha na utunzaji na uhifadhi wa mazingira kuzunguka vyanzo hivi.
Ni kweli kabisa kuna changamoto kubwa ya maji ndani ya jiji la Mbeya. Japokuwa maji tunayo, lakini changamoto pia ya maji bado ipo ni kubwa. Na hii imetokana sana sana na ongezeko kubwa la wananchi wanaohamia ndani ya jiji la Mbeya. Utaona kwamba wakati miundombinu ya maji inawekwa, nyumba zingine zimefuata mpaka maeneo ambako sasa tumeweka matenki. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba lile ongezeko ndilo ambalo linasababisha tuone kwamba bado kuna uhitaji mkubwa wa maji ndani ya jiji la Mbeya.
Kutoka hapa Mbeya, mimi.